Yes, kutoka Afrika Kusini, Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs Toyota Cup. Hakika mechi ni dume kweli kweli, mechi na kasi, mechi na kila aina ya kile ambacho mashabiki wanatazama, wanafurahi kuona namna ambavyo timu zote zinacheza, namna ambavyo timu zote zina press, namna ambavyo timu zote zinapiga pasi ambazo ni za mpenyezo kufikia mistari ile ambayo inapaswa kuvunjwa kwa ajili ya kufanya mashambulizi. Young Africans wamekuwa bora zaidi ya Kaizer Chiefs kwa dakika 15 za kipindi cha kwanza. Ukitazama namna ambavyo walikuwa wakitafuta mpira na namna ambavyo walikuwa na press Kaizer Chiefs kutokuwapa muda zaidi wa kuwaruhusu kucheza, kwa sababu Waafrika Kusini kawaida yao ukiwaruhusu na ukiwapa muda wa kucheza basi wanaweza wakakufanya kitu kibaya. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho kocha Miguel Gamondi amehakikisha wachezaji wake wanakuwa nacho kwa dakika zote ambazo wako uwanjani. Wanajua kwamba usimruhusu mpinzani kukaa na mpira sekunde mpaka 4 akifikiria kwamba anafanya nini, kwa sababu ni watu ambao ni hatari zaidi na wako vizuri kwenye skills. Ndicho ambacho kimewapa zaidi manufaa Young Africans wakicheza kwa mdundo wao ambao kama msimu ulivyomalizika, hakika Young Africans wamejipata, timu yao iko very organized, namna ambavyo wanapiga pasi kutoka langoni. Tazama Djigui Diarra anatoka hadi nje ya 18 eneo lake la goalkeeper, anakuwa kama beki wakati, na huyu ndio huwa ni mtu ambaye anaifanya Young Africans kucheza vile inavyotaka, kwa sababu wana goalkeeper ambaye ni sweeper, akisogea akivuka ile eneo la 18 anaongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans kuwa na idadi nyingi ya watu ambao walinzi pale nyuma. Dickson Job anatanua kushoto na Ibrahim Bacca anatanua kulia, huku Yao Kouassi Attohoula mafurubeki wa pembeni na Nickson Kibabage wanapanda juu, wanaongezeka juu kabisa kama ma wingback, alafu Maxi Mpia Nzengeli na Clement Mzize wanaingia ndani kusaidizana na Duke Abuya, Stefan Aziz Ki na Prince Mpumelelo Dube pale juu, huku katikati anasimama mwamba Khalid Aucho. Hapo ndipo Young Africans wanapomaliza mchezo na kumpa kazi ngumu kocha Nasreddine Mohamed Nabi kuweza kucheza kutoka nyuma kuja mbele. Inabidi aweze kutumia long balls, long balls ambazo zinakuta mabeki wa Young Africans tayari wapo katika eneo sahihi na mlinda mlango yupo katika eneo sahihi, wanajikuta wanapata wakati mgumu. Hakika Young Africans mpaka dakika ambazo wamecheza hivi sasa wanaonyesha kwamba ni timu ambayo imeimarika kwa mechi ambazo wamezicheza za Mpumalanga Cup, zimewapa kitu kikubwa, na atakaporejea kwenye ligi kuu basi watakuwa wako fit.